Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia hotuba hii ya kamati yetu ya LAC, na mimi ni mjumbe wa kamati hii ya LAC. Mheshimiwa Naibu Spika, nichukue nafasi ya kumpongeza sana Spika, wewe mwenyewe Naibu Spika, kwa namna ambavyo mmeweza kutulea na kutuongoza katika utendaji kazi na majukumu ambayo mmetukabidhi katika kamati hii katika kipindi chote cha miaka 5. Tumejifunza mambo mengi ambayo sisi wengine tulikuwa hatuyajui. Tumefanya kazi na CAG. Tunampongeza sana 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 CAG wetu Kichele pamoja na watumishi wote wa ofisi ya CAG kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wameendelea kuifanya katika kutusaidia sisi kamati tulipokuwa tunakwenda kuzikagua hizi halmashauri na kuzihoji hizi halmashauri, kwa sababu sisi hatuwezi tukafanya jambo lolote bila taarifa ile ya CAG. Maelekezo yale ya CAG ndio yanatusaidia sisi kubaini baadhi ya mambo ambayo yamejitokeza katika halmashauri zetu. Kwa hiyo tunaipongeza sana sana ofisi ya CAG kwa ushirikiano wao na kutuwezesha sisi kufanikiwa haya ambayo leo tunayazungumza ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze serikali kwa namna ambavyo imeweza kupeleka fedha za ruzuku ya maendeleo katika halmashauri zetu. Imekuwa ni tofauti na huko nyuma miaka ya 2016, lakini miaka hii imeweza kupelekwa fedha za miradi ya maendeleo kwenye halmashauri zetu na maendeleo yameonekana, miradi ambayo imefanyika kwenye halmashauri zetu inaonekana. Lakini kumekuwepo na mapungufu, Mheshimiwa Naibu Spika. Mapungufu haya yanatokana na utekelezaji kwa wenzetu wa serikali kuu. Kama ambavyo wenzangu wengine wametangulia kusema kwamba serikali kuu imekuwa ikipeleka fedha kwenye halmashauri zingine zaidi ya bajeti ambayo ilikuwa imetengwa. Hivyo zinazisababishia halmashauri hizo kuonekana zinakuwa na hoja za ukaguzi kwa sababu wamepewa fedha zaidi ya bajeti yao. Kwa hiyo zile fedha zikisha kwenda huko hawaelewi wazitumie namna gani. Zinabaki zinarandaranda na wengine wanazitumia kwa kufanya ubadhirifu wa fedha hizo. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba sana serikali kuu ihakikishe kwamba inazipeleka fedha kulingana na bajeti ambayo ilikuwa imetengwa kwa halmashauri hizo, badala ya kupeleka fedha zaidi ya fedha ambazo zilikuwa zimetengwa kwenye bajeti ya halmashauri husika. Lakini kuna halmashauri zingine ambazo zinapelekewa fedha pungufu. Matokeo yake wanasababishiwa hoja kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwamba wameshindwa kutimiza kukamilisha ile miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imepangwa kwa sababu tu wamepelekewa fedha pungufu. Kwa hiyo tuiombe serikali kuu inapopeleka fedha ipeleke fedha ya kutosha kulingana na bajeti ambayo walikuwa wametengewa ili waweze kutekeleza ile miradi na kuondokana na hoja za ukaguzi wa CAG. Lakini iko serikali kuu inapeleka fedha kwenye halmashauri zingine, inapeleka mwisho wa mwaka ndipo inawapelekea zile fedha za maendeleo. Sasa unapopeleka fedha mwisho wa mwaka maana yake ni nini? Unawapelekea, maana yake hawa wanashindwa kutekeleza ile miradi ya maendeleo. Matokeo yake mnawatengenezea hoja za ukaguzi kwa CAG. Kwa hiyo nilikuwa naiomba sana serikali yangu kwamba jambo hili lirekebishwe ili kusudi basi halmashauri zote ziweze kuwa zinapelekewa fedha kwa mpango mzuri, sio ule wa kuchelewesha. Mtu anapelekewa kipindi ambacho bajeti mwaka umeisha, unampelekea fedha alafu fedha zile zinavuka mwaka na hatimaye hao wenzetu wengine wanaonekana wao CAG anaonekana wanawajengea hoja ya ukaguzi. Mheshimiwa Spika, yako mambo mengine ambayo tumeyabaini ni pamoja na suala zima la ukusanyaji wa mapato. Mimi niipongeze serikali hususan TAMISEMI. Hivi karibuni walinunua posti za kutosha wakazigawiwa halmashauri kwa ajili ya kukusanya mapato. Lakini ziko baadhi ya halmashauri mpaka sasa zinashindwa kuzitumia posti hizo kwa uaminifu. Wanazichezesha posti hizo na kuzisababishia halmashauri kukosa mapato. Haya Mambo tumeyabaini, tumeyaona kwenye ukaguzi, wenzetu wa ukaguzi wametuonyesha. Kwa hiyo tuiombe TAMISEMI na wenyewe wana kitengo chao pale TAMISEMI, hebu waendelee kuwafuatilia hizi halmashauri ambazo wamepeleka hizi posi, halafu posi hizi zinatumika tofauti. Kwa kufanya hivyo wanapoteza mapato na ndio wanasababisha sasa halmashauri zingine zinashindwa hata kuwalipa madiwani wao kwa kipindi cha mwaka mzima. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niseme hapa bila kumung'unya maneno, halmashauri ya Korogwe imeshindwa kuwalipa wa madiwani wake miezi 10. Haifanyi vikao vya kamati ya fedha, zinashindwa kuwalipa madiwani posho zao za vikao. Halmashauri hiyo, Mheshimiwa Spika, madiwani walikatiwa bima, wameshindwa kupeleka fedha za bima, madiwani wanashindwa kutibiwa. Mheshimiwa Spika, niombe TAMISEMI halmashauri kama hizi zifuatiliwe kwa ukaribu. Sasa hivi wameshatoa waraka TAMISEMI. TAMISEMI imeshatoa waraka kwamba tarehe 10 mwezi wa 6 ndo mabaraza yanavunjwa. Sasa je, hawa madiwani ambao hawakulipwa miezi 10, hawa madiwani ambao bima zao hazikufanya kazi, hawa madiwani haki zao watazipataje? Tuiombe TAMISEMI iendelee kufuatilia halmashauri hizi ambazo zimesababisha hawa madiwani, viongozi wenzetu hawa kushindwa kupata haki zao. Si jambo jema sana Mheshimiwa Naibu Spika. Nimeona nilisema hili kwa mfano wa bila kumung'unya maneno, kwa sababu madiwani wenzetu wanateseka, viongozi wenzetu wanateseka katika kupata haki zao. Mheshimiwa Naibu Spika, kunipa taarifa? Mheshimiwa Naibu Spika anataka kunipa taarifa huyu mwenye halmashauri yake, lakini ndivyo inavyokwenda, ndivyo ilivyo, lazima niseme kwa sababu niko kwenye kamati hiyo na ninaona kinachofanyika.
Taarifa.
Naona pacha yako aliyezaliwa wakati mwingine anataka kukupa taarifa. Mheshimiwa Timotheo Mnzava.
Mheshimiwa Naibu Spika, alikuwa anaomba nimpe taarifa mzungumzaji anazungumza kwamba sio tu kulipa na bima ya afya, lakini tunapozungumza leo wiki moja iliyopita madiwani 36 halmashauri ya wilaya ya Korogwe wamepewa barua na benki ya CRDB kutakiwa walipe mkopo na wasipolipa watakamatiwa mali zao. Naomba kumpa taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakubali taarifa yake
Mheshimiwa Mary Chatanda, unaipokea taarifa hiyo?
na naipokea kwa sababu anayoyasema ndio tunayoyaona sisi kwenye ukaguzi wa hesabu zetu za serikali za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, tuiombe sana TAMISEMI, hebu iliangalie jambo hili kwa sababu tunaelekea sasa kumaliza kuvunja bunge na kuvunja hizo mabaraza ya madiwani. Hao watendaji, hao viongozi wenzetu ambao ni madiwani, hatuelewi hatima yao itakuwa ni vipi. Kwa hiyo niombe sana ofisi ya TAMISEMI ilione jambo hilo na ione kwamba ni muhimu sana kwa wenzetu nao haki zao zikasimamiwa kikamilifu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nilikuwa sina mengi, ilikuwa ni hayo kwa sababu yaliyo mengi ni hayo ambayo tumeyazungumza kwenye kamati yetu, na kushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Asante sana. Mheshimiwa Edward Mwalongo atafuatiwa na Mheshimiwa Balozi Dr. Deodorus Kamala. Mheshimiwa Tunza Malapo ajiandae.
Ninakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa fursa. Awali ya yote nimshukuru pia Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai ambayo leo nasimama mbele ya bunge lako tukufu nikichangia hoja hii ya kamati yetu ya LAC. Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana wewe kwa kutuongoza katika vikao ndani ya bunge, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kuniteua kuingia kwenye kamati hii ya LAC ambayo nimekuwepo huko kwa muda wa miaka 5. Nimejifunza mengi, lakini niwapongeze sana wenye viti wetu wa kamati ya LAC, lakini pia niwapongeze sana na kuwashukuru sana wanakamati wenzangu ambao tumeshirikiana vizuri kweli kweli katika kamati yetu ya LAC. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, nimpongeze pia CAG na ofisi yake. Wametuongoza vyema katika kamati yetu, wametupa mafunzo na wametusaidia sana tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Mpaka leo tunafika hapa tunawasilisha taarifa yetu mbele yako. Mheshimiwa Naibu Spika, Katika kufanya kazi zetu yako mambo ambayo tumeyaona ambayo ni vizuri tukaishauri serikali kaendelea kuyafanyia kazi na kusimamia vizuri halmashauri hizi za mitaa. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo la kwanza ni swala linalohusiana na marejesho ya VAT kwenye makampuni, kwenye halmashauri ambazo zina miradi mkakati. Ziko halmashauri ambazo zinatekeleza miradi mikubwa ambayo inatokana na mkopo kutoka World Bank. Ni jambo la kusikitisha sana kwamba swala la VAT kwenye hizi halmashauri linasumbua sana. Utadhani kwamba serikali haiongei. Yaani utadhani kwamba Wizara ya TAMISEMI sio wizara ndani ya serikali yetu na Wizara ya Fedha sio wizara ndani ya serikali yetu. Kwa sababu wanatupiana mpira kiasi ambacho kuna miradi imesimama, kuna miradi haitekelezeki, yaani imefika mahala wakandarasi wameiacha kwa sababu VAT hawarejeshewi. Na ni TAMISEMI ndio waliendesha semina kwa wakurugenzi na watendaji wa halmashauri hizi kwamba miradi hii itakayofadhiliwa kutokana na fedha za World Bank haitakuwa na VAT. Miradi imetekelezwa, wakandarasi wamefanya kazi, VAT hairejeshwi. Sasa inafika mahala ukifuatilia ile memorandum of understanding kati ya serikali ya Tanzania na World Bank kwenye kipengele cha VAT iko silent kwenye kipengele cha kodi. Na wenyewe watu wa kodi wanasema kwa tafsiri kwamba ikiwa silent maana yake kodi inatakiwa ilipwe. Sasa fedha TAMISEMI atatoa wapi? Maana inabidi Wizara ya Fedha iipe TAMISEMI fedha izipeleke halmashauri, halmashauri zimrejeshee mkandarasi. Vinginevyo itakuwa ni shida sana kwa hii miradi. Na sasa miradi hii inakwenda mingine na miaka 5, mingine na miaka 2, na inatofautiana hii miradi. Kuna wengine waliimport mashine, waliimport kwa mfano halmashauri ya Bariadi. Halmashauri ya Bariadi wameimport vifaa vya usafi wa mji, vimekwama bandarini kwa sababu ya VAT. Lakini kwa mfano hai, mimi kwenye halmashauri yangu ya mji Njombe tunajenga stendi na soko. Wakandarasi wanakwenda polepole sana, miradi imeshapitwa na wakati, yaani muda ule ambao tukubaliana wamalize hawamalizi kwa sababu VAT hakuna, hairejeshwi. Sasa ukitaka halmashauri kama ya mji Njombe ilipe VAT hii ya hii miradi, maana yake inatakiwa itoe zaidi ya bilioni 3. Halmashauri bilioni 3 itatoa wapi? Kwa hiyo mimi ninachoomba hapa, Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, Bunge tuishauri serikali iongee na ikamilishe jambo hili. Ifike mahala wakubaliane nani anatoa hizo fedha na fedha zisitoke, wakandarasi wapewe, ili hii miradi iende vizuri. Vinginevyo miradi itaharibika, na mradi ukiharibika una madhara mengi sana. Fedha ile ni ya mkopo, inakuwa pale imelala, wananchi hawapati huduma bora, lakini pia mkandarasi huyo anafilisika. Na tunasema kwamba tunataka wakandarasi wazawa waweze kufanya kazi vizuri. Watafanyaje kazi vizuri kama wanafanya miradi nafika mahala miradi ile inakuwa haiwezi kuendelea? Kwa hiyo tuombe sana serikali ilione hilo, Wizara ya Fedha na Wizara ya TAMISEMI wakae waongee, wafikie hatima ya VAT kwenye hii miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Naibu Spika, jambo jingine ambalo tumeliona katika kufanya kazi yetu ni jambo la wahandisi. Ilipoanzishwa TARURA, wahandisi kwenye halmashauri walihamishwa wakapelekwa TARURA. Kwa hiyo halmashauri zimebaki hazina wahandisi, na kuna ule mpango wa ujenzi wa force account. Halmashauri zina majengo mengi sana zinajenga. Unapita mnakagua, mnakuta kuna mapungufu mengi yanajitokeza, lakini mapungufu haya yanajitokeza kwa sababu halmashauri hazina wahandisi. Na ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba zinaajiri wahandisi wenye sifa ili kusudi wazibe mapengo ya wale ambao walihamishiwa TARURA. Mimi ninashangaa sana kwa sababu TARURA ilipoanza ilitakiwa TARURA iajiri wahandisi wake kusudi wale walioko halmashauri wabaki kuendelea kubaki halmashauri ili kusudi waendelee kusimamia zile kazi. Kuna majengo mengi tunajenga kule kwenye yanajengwa na hizi halmashauri hayajengwi na kusimamiwa na wahandisi kwa sababu wahandisi wote wamehamishiwa TARURA. Utaona tu kwamba wakati wa kujibu maswali anaazima mhandisi kutoka TARURA aje ajibu maswali. Sasa mhandisi wa kumwazima kwa ajili ya kuja kujibu maswali ya kiufundi ni kwamba huyo sio mhandisi anayesimamia hizo kazi. Kwa hiyo ni jambo gumu sana. Kwa hiyo ushauri tunaweza kutoa kama kamati, serikali iajiri wahandisi ili kusudi waende wakasimamie halmashauri hizi katika masuala ya kiufundi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, katika utekelezaji wa hizi kazi ambazo zimefanyika kwa force account, halmashauri nyingi zimefanya kazi vizuri sana. Tumetembelea halmashauri ya manispaa ya Iringa, tumeona pale wana hospitali yao ya Frelimo imejengwa vizuri sana. Lakini tumetembelea halmashauri ya Makambako, kuna hospitali ya Mloa imejengwa vizuri sana. Tumetembelea halmashauri ya Makambako ya Lupembe imejengwa hospitali yake vizuri sana. Sasa na hospitali hizi zimejengwa kwa force account, ni hospitali nzuri zinaonekana zimekamilika, lakini vifaa hakuna. Kwa hiyo tuombe serikali sasa ifanye kile inawezekana ipeleke vifaa. Lakini katika hilo hilo na sisi katika mji wa Njombe tumejenga zahanati zetu Katika kata za Makoo kule, na sisi tupelekee vifaa kwa ajili ya zahanati hizi, kwa sababu ni nguvu za wananchi na ni fedha za serikali zimetumika pale. Kama majengo haya yataendelea kukaa kule bila vifaa, manake ile thamani ya fedha itakuwa imepotea, lakini pia wananchi hawatapata huduma waliokusudia kuipata. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi la mwisho naweza kulisema ni swala la 10% za vikundi. Halmashauri nyingi zinafanya vizuri sana sasa, kwamba ile 10% ya mapato ya ndani inakwenda kwenye vikundi. Lakini zipo halmashauri zimeanza kuteteleka, zimeanza kutengeneza tena shimo, kwa sababu madeni ya nyuma tulitoa ushauri na tukaiomba serikali ifute madeni ya nyuma, ilifuta. Lakini kuna halmashauri zimeanza kuchimba shimo jipya. Tunaomba sana serikali isimamie zile halmashauri zisitengeneze mashimo kwenye hela za vikundi. Lakini jambo jingine, kwenye hizi fedha za vikundi, leo tunasema hapa halmashauri zitoe 10%, lakini nafikiri kuna haja ya kuangalia ukomo uwe wapi, kwa sababu ziko halmashauri zina fedha nyingi sana. Mfano mdogo tu ni halmashauri ya manispaa, halmashauri ya jiji Dodoma. Halmashauri ya jiji Dodoma ina bilioni 6 makusanyo ya ndani. Ina maana hela za vikundi ni bilioni 6 kutoka bilioni 10% ya bilioni 6 ni bilioni 6. Sasa bilioni 6 hizi zitaingia kwa mfululizo miaka mingapi? Na kama serikali itataka kwamba hizi fedha tuendelee kama sheria inavyotaka, manake vile vitengo viimarishwe. Unaona kitengo cha huduma ya maendeleo ya jamii ambacho kinasimamia hii 10% kina watumishi watatu. Mwaka huu umewapelekea bilioni 6 za vikundi. Mwaka mwingine bilioni 6 tayari zimeshakuwa bilioni 12. Mwaka mwingine bilioni 6, bilioni 18. Watu watatu watasimamiaje? Wasimamie kuchambua vikundi, wasimamie marejesho. Kwa hiyo matokeo yake fedha hizi zinapotea. Kwa hiyo ningependa nishauri kwamba tuweke utaratibu ambao utafikia mahali tutakuwa na ukomo, kwamba halmashauri iingize katika mfuko huo fedha zifike kiasi gani kutokana na halmashauri yenyewe jinsi ilivyo. Lakini kusema kwamba miaka yote tuendelea kupampu tu hizo fedha kwenda huko, unaweza kukuta kwamba kuna huduma nyingine muhimu sana kama hizo bilioni 6 zingeenda kufanya, ingeweza kusaidia halmashauri, lakini zinakwenda kwenye vikundi, halafu hakuna mtaratibu wa kukusanya vizuri, kwa sababu watumishi walioko kwenye hizo halmashauri kwa sababu ya kusaidia kukusanya ni wachache sana. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, nimaliza kusema ninawashukuru sana wananchi wa jimbo la Njombe mjini kwa ushirikiano walionipa kama mbunge wao, lakini ninawaomba tuendelee kushirikiana. Njombe ni yetu na Tanzania ni yetu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Dr. Diodorus Kamala.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii muhimu ya kuchangia taarifa muhimu kutoka kamati ya LAC. Kwanza kabisa naomba nipongeze kamati ya LAC kwa kazi nzuri ambayo imekuwa ikiifanya, na matunda ya kazi hiyo tumeanza kuyaona kwenye halmashauri mbalimbali. Kama taarifa ilivyoeleza, tunaona hati safi zimeongezeka. Kwa hiyo nashukuru sana kamati hii ya LAC kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya. Lakini pia naomba nimshukuru CAG. Nimshukuru CAG kwa kazi nzuri ambayo ameifanya pia. Na nimeletewa taarifa dakika chache zilizopita, nilikuwa nauliza mwenyekiti wangu wa halmashauri kama miradi yetu yote ya maendeleo ilikaguliwa na wakaguzi walipoenda. Amenihakikishia, amesema Mheshimiwa mbunge, kwa kweli hawa wakaguzi kwa mara hii wamefanya kazi ambayo haijawahi kufanyika. Wameenda kila mradi, wamekagua na tunarajia watatoa taarifa yao. Kwa hiyo CAG, na kushukuru sana kwa kazi ambayo umeifanya, na kwa kufanya hivyo maana yake tuna uhakika ukaguzi sasa, ile kitu tunaita value for money audit itafanyika vizuri na imefanyika vizuri, na hii itatusaidia kuona thamani ya pesa inavyotumika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba pia nichukue nafasi hii kueleza taarifa niliyoipokea ndani ya dakika 5 zilizopita. Tayari halmashauri ya Misenyi tumeweza kufikisha mapato ya ndani kufikisha bilioni 1.5 hata kabla mwaka wa fedha haujakamilika. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake unapoweza kukusanya fedha za ndani ukavuka lengo, maana yake hata ile 10% ya vijana wataweza kupata, vijana kina mama na walemavu wataweza kupata fedha yao kama ilivyokusudiwa.
Na mimi sina shaka halmashauri yangu inavyosimamiwa ikiongozwa na mbunge na mwenyekiti wa halmashauri na mkurugenzi, sina wasiwasi wowote ule kwa jinsi ambavyo mwaka jana katika mkoa wa Kagera tumeweza kupewa nishani ya kuweza kutoa fedha yote ya miradi ya maendeleo kama tulivyokuwa tumejipangia na mifuko ya akina mama, vijana, walemavu. Na sasa kwa kweli akina mama, walemavu na vijana wakae mkao wa kura, kwa sababu mwaka wa fedha hujaisha, tayari fedha tumeshazikusanya sisi wenyewe. Mheshimiwa Naibu Spika, naishukuru kamati kwa ushauri na mapendekezo waliyoyatoa, yote ni mazuri na yaunga mkono kwa 100%. Lakini kuna hili pendekezo la kwamba tupunguze ukiritimba wa malipo kwa wakandarasi. Kwa kweli inabidi tuangalie jinsi ambavyo tutatekeleza ushauri huo wa kamati, kwa sababu unapochelewesha malipo kwa mkandarasi, maana yake huyu mkandarasi saa nyingine anakuwa amekopa kutoka kwenye benki. Kwa hiyo unapomcheleweshea malipo, maana yake unafanya kazi yake iwe ngumu, na wengine wanaweza kufilisiwa na mabenki bila sababu. Kwa hiyo naungana na kamati kama ilivyo shauri, na niseme ni jambo jema. Mheshimiwa Naibu Spika na waheshimiwa wabunge wenzangu wamezungumzia pia miradi ya kimkakati. Ile miradi ni muhimu sana, tuangalie jinsi ya kuiwezesha, kwa sababu ile miradi itatusaidia ya kimkakati kuongeza mapato ya halmashauri. Na halmashauri yetu ya Misenyi tuna mpango wa kutoka bilioni 2.5 kwenda hadi bilioni 12, na tutaweza kufikia huko kama na serikali pia itatusaidia kuwezesha halmashauri zetu kuweza kuwa na miradi inayoweza kuongeza mapato ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuwashukuru kwa jinsi mnavyosimamia bunge letu. Nikushukuru wewe pia kwa sababu kuna kila dalili kwamba utachukua hatua sehemu fulani ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niseme kwamba nakuunga mkono na wala usiogope, kwa sababu woga ni silaha dhaifu katika kupambana. Na niwashukuru na waheshimiwa bunge kwamba tumeweza kuendelea na bunge mpaka saa hizi, tunashukuru Mungu. Kuna rafiki yangu alinipigia simu akiwa mbali sana kusema, Mheshimiwa Kamara, nakushauri sasa, kwa kweli bungeni hapo inaonekana pamechafuka, ondoka mara moja. Nikamwambia kwa rafiki yangu, sasa kama sisi tukikimbia vita hii, nani atapitisha bajeti? Kwa hiyo nikasema hebu sasa tufanye hii kazi ya wananchi waliotutuma, na Mwenyezi Mungu atatusaidia, na Mwenyezi Mungu kwa kweli ametusaidia, tunaelekea kumaliza. Kwa hiyo lakini ninachokisema, nilimwambia rafiki yangu yule pia kwamba woga ni silaha dhaifu katika mapambano. Mheshimiwa Naibu Spika, baada ya kusema hayo, niseme naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante sana. Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Tunza Malapo, atafuatiwa na Mheshimiwa Ahmed Salim, hao wote wanachangia kutoka Msekwa. Alafu Mheshimiwa Alex Gashaza ajiandae.
Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kupata nafasi. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya njema mpaka jioni ya leo nasimama kwenye bunge lako tukufu kutoa mchango wangu. Mimi nina mambo machache. Kwanza ni mjumbe wa LAC, hivyo moja kwa moja naunga mkono hoja ya kamati kwa 100%. Lakini nina mambo ambayo natamani niyaseme. La kwanza, swala la halmashauri zetu kushindwa kujaza fomu za bima inayopelekea halmashauri hizo kutorejeshewa fedha kutoka kwenye mfuko wa bima. Mheshimiwa Naibu Spika, fomu tunayoijua fomu tangu mfuko wa bima uanzishwe mpaka leo hasara inapatikana ya bilioni 2 kwa sababu halmashauri zimeshindwa kujaza fomu vizuri. Haingii akilini. Maana yake aidha kuna uzembe wa makusudi au kuna hujuma za makusudi ambazo zinapelekea sasa hata wagonjwa wanapoenda hospitalini wakiwa na vitambulisho vya bima wasihudumiwe ipasavyo kwa sababu zile pesa hazirudi. Lakini mimi sioni kama ni hoja kubwa. Hivi kuna ugumu gani mtu kujifunza kujaza fomu mpaka ipelekee ishindikane na halmashauri zipate hasara ya kufikia bilioni 2 na pesa zingine huko mbele? Maana yake TAMISEMI iliangalia hili swala kwa undani, Waone ni nini kinachokwamisha. Mbona kwenye serikali za watu binafsi fomu zinajazwa vizuri? Kwa nini kwenye hospitali za serikali fomu zinajazwa vibaya? Tatizo ni nini? Kama watu wanahitaji mafunzo, basi wapatiwe mafunzo ili waweze kujaza hizi fomu vizuri kuliko kuendelea kupata hasara ambazo hazileti huduma bora ya afya kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, swala lingine ninalotaka kuzungumzia ni swala la makato ya mishahara kutowasilishwa katika taasisi mbalimbali. Tunapozungumzia taasisi kuna TRA, maana mtu ukilipwa mshahara kuna portion inaenda TRA, kuna portion inaenda kwenye mifuko ya jamii na kuna SACCOS na vitu kama hivyo. Inategemea yule mtu anatakiwa akatwe hizo pesa ziende wapi. Sasa kuna pesa bilioni 1.5 za hayo makato mbalimbali hazijawasilishwa, na CAG kwenye ripoti yake anasema ili tatizo kila mwaka linaongezeka baada ya kupungua. Kwa hiyo mnachofanya, serikali inachofanya inalipa mshahara wa mtu ule take home anayotakiwa kulipwa, lakini kwenye mifuko ya kijamii kule, ili ile akiba ikute baadaye, hiyo pesa haipelekwi. Sasa hii ni hatari. Hatari yake ni ipi? Mtu anapostaafu sasa, ili alipwe hizo pesa zake za kustaafu, akienda kule anaambiwa michango yako aidha ya mwaka, ya miezi 6, ya miezi 3 haijafika. Ukiangalia kwenye hii ripoti tunayoikagua leo, tunayozungumza leo inayoishia Juni 2019, unaona TRA hazikwenda milioni 228, mifuko ya hifadhi ya jamii hazikwenda milioni 790, na kwenye taasisi zingine hazikwenda milioni 434, inayofanya jumla ya kuwa bilioni 1.5. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, na pia ukiangalia trend kutoka 15 16 hayo makato yalikuwa bilioni 1.1 ya kwenda. Ilipofika 16 17 wakapunguza kidogo ikawa milioni 963. Ilipofika 17 18 haikwenda bilioni 1, lakini leo 18 19 haikwenda bilioni 1.5. Maana yake ni nini? Maana yake serikali inaendelea kufanya mambo ambayo sio sawa. Na cha kusikitisha zaidi, kama mnakumbuka juzi wakati ripoti ya PAC inawasilishwa, hata hizo pesa zinazokwenda huko kwenye mifuko bado serikali inachota, bado inawafanya hao wastaafu waendelee kuteseka. Kuna zingine haziendi, lakini hizo zinazokwenda bado zinachotwa. Kwa hiyo serikali iliangalie jambo hili kwa umuhimu wake na kulihakikisha kwamba aliendelei kutokea na walipe haya madeni ili kusudi wastaafu wetu wastaafu kwa amani. Lakini pia jambo lingine, kuna malimbikizo mbalimbali ya mishahara na madai mengine ya bilioni 11 kwenye halmashauri chache ambazo CAG amezisema 29, lakini tuna halmashauri 185. Sijajua akifanya ukaguzi wa kina kwenye halmashauri zote 185 hali itakuwaje? Ikiwa katika halmashauri 29 tu madai ni bilioni 11 ya watumishi. Kwa hiyo nafikiri serikali hiyo hiyo inayojinasibu kwamba iko vizuri, basi iwalipe watumishi madai yao, na wao ni watu wanastahili waishi kwa amani. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, CAG pia amefanya ukaguzi maalumu kwenye halmashauri za wilaya 7. Halmashauri ya wilaya ya Bahi, Kondoa, Chemba, Kongwa, Mpwapwa, Handeni na halmashauri ya mji Masasi. Katika ukaguzi huo maalumu imebainika ubadhirifu wa shilingi bilioni 6.197. Hizo halmashauri 7 zilizofanyiwa ukaguzi maalum. Na ukiangalia ubadhirifu mkubwa unatokea kwenye nini? Ubadhirifu mkubwa unatokea kwenye miradi ya maji, ubadhirifu mkubwa unatokea kwenye miradi ya shule, ubadhirifu mkubwa unatokea kwenye vituo vya afya. Kwa mfano, nikikupa mfano, katika halmashauri ya wilaya ya Kongwa kwenye miradi ya maji Kongwa kuna mradi wa maji Huko kijiji cha Mkoka na Songa Mbele, mradi mmoja tu una ubadhirifu wa milioni 348. Lakini huko huko Kongwa ukiangalia kwenye ripoti unakuta tena kuna ubadhirifu, mabomba yalinunuliwa yenye viwango tofauti na vilivyomo kwenye BOQ, hasara ya milioni 23. Kuna shule ya sekondari Kibaigwa, TEA ilitoa mabati 260, hayajulikani hayo mabati yako wapi na yamefanya kazi gani. Sasa lengo langu ya kusema maneno haya ni nini? Hizi kaguzi maalum zinasaidia sana kuchambua na kutoa na kueleza nani amehusika moja kwa moja. Mimi ni shauri wale wote ambao wamehusika katika ubadhirifu huu wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria. Asionewe mtu, asionewe mtu, lakini yule ambaye amehusika basi ahakikishe anawajibishwa kwa mujibu wa sheria na taratibu za kiutumishi na sheria nyingine za nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, tulipokuwa tunatembelea kwenye halmashauri nyingi, kuna tatizo kubwa la miradi ya maji, lakini pia kuna tatizo kubwa la miradi ya maji na umwagiliaji, ile ya kilimo cha umwagiliaji ile. Katika halmashauri nyingi miradi hii haifanyi vizuri. Unaambiwa hapa labda imewekwa milioni 800, lakini kwa jicho tu la kawaida ukiangalia milioni 800 hauioni. Sasa nafikiri TAMISEMI na wale wote wanaohusika, Wizara ya Kilimo, sijui Maji na Umwagiliaji, waone namna ya kuifuatilia miradi ya umwagiliaji iliyo mingi haifanyi vizuri, thamani ya pesa hauioni. Mtu hata ukiambiwa wakupeleke wanakuambia hata barabara tu haipitiki, huwezi kufika huko. Sasa lakini ukiuliza hiyo sehemu unaambiwa imewekezwa milioni 800, mkurugenzi anakuambia hamwezi kufika kwa sababu hata barabara hakuna. Unashindwa kuelewa hizo pesa kwamba zimeenda kutupwa au ni kitu gani. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, CAG amesema mengi sana. Ukisoma kwenye ripoti ya CAG utaona ameeleza mambo mbalimbali yanayohusu kwenye halmashauri zetu, na mwisho wa siku ametoa mapendekezo yake namna ya kuyaendea ili kukomesha. Sasa CAG na mnukuu kwenye ukurasa wa 362 anasema, licha ya kujirudia kwa hoja na mapendekezo katika ripoti zangu, ni muhimu kutambua kuwa ingawa ofisi yangu, yani ofisi yake ya CAG, inatetea utamaduni wa uwajibikaji, lakini kisheria haina mamlaka ya kuwawajibisha wakaguliwa kwa utendaji duni au matumizi yasiyoridhisha ya fedha za umma. Kimsingi, madaraka hayo yamekabidhiwa kwa serikali kuu na bunge. Maana yake ni nini? CAG anaishia kwenye kukagua, anatuambia pale pana tatizo 1, 2, 3. Sisi bunge kupitia kamati za LAC pamoja na PAC tunafanya uchambuzi. Tukishafanya uchambuzi tunaleta bungeni kama tunavyoleta leo. Tukileta bungeni tunatoa mapendekezo yetu kwamba tunafikiri kwenye jambo fulani pafanyike 1, 2, 3. Hoja yangu ni nini? Hoja yangu ni kwamba hivi ni nani anayehakikisha kwamba yale maazimio tunayoyaazimia yanatekelezwa? Tumeazimia maazimio mengi sana kwenye kamati mbalimbali, maazimio yako mengi. Ni nani anahakikisha? Kwa sababu mtu wa TAMISEMI anaamua katika 10 akajibu matatu, mengine akasema naendelea kuyafanyia kazi. Kesho hoja zikija zinajirudia, kesho zinajirudia. Mimi nafikiri bunge kama bunge kuna haja sasa aidha ya kuandaa kamati maalumu kwa ajili ya kufuatilia haya mapendekezo yetu tunayoyatoa, na ikishindikana basi serikali nayo ione iwe na kitengo cha kuhakikisha mapendekezo yanayotolewa na bunge yanatendewa kazi. Huo ndo ushauri wangu mimi. Baada ya kuyasema hayo mengi, na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, na pia niwahimize wananchi wa mkoa wa Mtwara hususan jimbo la Mtwara mjini, tunakuja na tuko tayari kabisa, watuunge mkono. Baada ya kuyasema hayo machache, na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.
Haya.
Jamani, watu wanapelekewa salamu naona. Mheshimiwa Ahmed Salim atachangia pia kutokea Msekwa, ata Alex Gashaza. Mheshimiwa Juma Hamad Omar ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi hii katika kuchangia hoja hii. Kwanza kabisa naunga hoja mkono. Lakini la pili, nilikuwa nataka kwanza nimshukuru sana na tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo ameonyesha na ametuongoza kwenye tatizo kubwa hili la ugonjwa wa corona. Corona tumeishinda na Mungu atujalie. Na moja katika sababu kubwa hata nchi za nje wanamjadili sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, amewezaje kusimamia na kuishinda corona kiurahisi namna vile. Lakini sababu kubwa kabisa alimtanguliza Mungu mbele, akatoa maombi, tukaomba, Mungu akatusikiliza na corona tumeishinda, na sasa hivi tunaendelea kuchapa kazi. Kwa hiyo Mungu ampe afya, maisha marefu, na miaka mitano ijayo atuendeleze, atuongoze kama ambavyo anatuongoza sasa hivi. Mheshimiwa Naibu Spika, niingie sasa kwenye hoja yenyewe. TAMESA. Tatizo zote naamini kabisa ni tatizo kubwa sana katika kukarabati magari. Unaweza ukaiona ni kitu kilichojificha ficha sana. Lakini TAMESA unapopeleka gari za halmashauri, kuna magari mengi ya halmashauri mengi sana yamekaa tu hayatengenezwi kwa sababu ya gharama kubwa ya TAMESA. TAMESA ukiipeleka gari ni zaidi ya milioni 10 au 12. Ukiipeleka gari mara 10 tu, gari inajinunua, gharama za kutengeneza gari mara 10 unanunua gari mpya. Sasa unaweza kukuta halmashauri kama halmashauri ya Shinyanga mjini ina gari nyingi, lakini nyingi hazitengenezwi kwa sababu ya gharama kubwa mno ya TAMESA. Na hata juzi nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyokuwa amesimamia swala zima la TAMESA hapa Dodoma. Swala la TAMESA lisimamiwe vizuri sana. Na ushauri wangu ama ifutwe kwa sababu ile iko kwa mujibu wa sheria. Na ukitengeneza gari nje ya TAMESA, maana yake ni hoja sasa ya CAG. Wanaanza kukuhoji kwa nini umetengeneza nje, sijui nini, kwa nini kupeleka TAMESA, wakati TAMESA ni gharama kubwa mno. Kuna gari ya kata ya Didia tuliipeleka sisi katika halmashauri ya Shinyanga vijijini, iligharimu milioni 10, walituchaji milioni 12. Halmashauri ambayo haina uwezo haiwezi. Kwa unaweza kukuta magari yamekaa tu wala hayafanyi kazi ya halmashauri na kuleta tija kwenye halmashauri husika. Kwa hiyo Mheshimiwa, ni shauri sana na Waziri Mkuu anisikilize waziri husika kwamba swala la TAMESA litizame mara mbili. Ni tatizo kubwa sana kwenye halmashauri zetu. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niongelee sasa maafisa ugani. Halmashauri sisi, halmashauri zetu ambazo ziko vijijini, tunategemea mapato makubwa sana kutokana na mazao yanayolimwa na wakulima. Sasa wanaoweza kuwasaidia wakulima kupata mazao vizuri na kuuza na halmashauri kuweza kupata mapato vizuri ni maafisa ugani. Tumekaa, wameniomba bwana, kama inawezekana, na hii inawezekana ikawa ya nchi nzima, kwamba maafisa ugani hawa wakopeshwe pikipiki na wako tayari, itoke mwongozo kutoka serikali kuu, wadhaminiwe kwenye mabenki, wapate pikipiki ili waweze kuwafikia wakulima vizuri sana. Hii iende mpaka kwa maafisa mifugo, maafisa wote yani wa ngazi za kata. Wakiweza kutoa elimu vizuri, na hakika kabisa tija itakuwepo, wakulima watalima vizuri, mapato yatakuwa mazuri, na halmashauri itaongeza mapato kutokana na maafisa gani hao. Mheshimiwa Naibu Spika, nilitaka niongelee tena swala zima vibali. Halmashauri yetu ina nafasi 21 za madereva. Natoa mfano tu. Lakini sasa hivi tuna madereva 10, mahitaji ni 11. Tumeomba vibali leo zaidi ya miaka miwili. Unaweza kukuta mahali inafika kama mfano kila idara inakuwa ina ratiba ya kwenda kutembelea miradi yake, lakini kutokana na upungufu wa madereva wanaanza kuazimana. Maana yake ni kwamba kazi zinachelewa, hazifanyiki vizuri, unamsubiri dereva yule kesho awepo ili idara hii iende. Kwa hiyo niomba sana Katibu Mkuu tusikilize Mheshimiwa Waziri, tusikilize vibali tunavyoomba, vibali ambavyo mmetukasimu sisi kama halmashauri, mtuletee haraka tuajiri madereva na hata nafasi zingine ili kazi ziweze kuendelea. Mheshimiwa Naibu Spika, namshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kutupa fedha kwa ajili ya hospitali yetu ya wilaya bilioni 3. Hospitali ile tumejenga vizuri sana na zimejengwa nchi nzima, hospitali nyingi sana za wilaya, lakini mpaka sasa hivi bado haijakamilika, kwa maana kuwa sasa na sifa ya kuwa na hospitali ya wilaya. Tumeomba bilioni 1.5, na hata katibu mkuu wa TAMISEMI alipokuja juzi ametuahidi, na hata waziri mwenyewe Jafo alipokuja mwaka jana ametuahidi. Sasa tunaomba hizo fedha tukijenga yale majengo, kwa maana jengo la utawala pamoja na majengo mengine, ili iweze sasa kuwa na hadhi ya hospitali ya wilaya, tuanze kutoa huduma kwa ajili ya wananchi wetu. Tunaishukuru sana serikali, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kusimamia hili. Kwa kweli ni nzuri sana. Na hivyo hivyo kwenye hospitali zetu, hospitali za kata, vituo vya afya Tinde na kata ya Samuye. Na hili ni kwa nchi nzima. Nafikiri kila wilaya ukienda unaikuta tatizo ni hilo hilo, kwamba vifaa vimechelewa kuja, vifaa tiba sasa, ili kazi iweze kufanyika, wananchi wapate huduma. Tunasubiri vifaa tiba ili kazi iweze, hospitali zetu ziweze kutoa huduma kwa wananchi wetu. Mheshimiwa, makao makuu ya halmashauri, Mheshimiwa Rais alitoa maelekezo kwamba kuna baadhi ya halmashauri kama 37 zihame ziende kwenye makao makuu ya halmashauri zake. Mojawapo ilikuwa ni sisi. Mawazo mazuri mno, na kweli imeleta tija, kwa sababu halmashauri ilivyokaa kule wamekuwa karibu sana na wananchi, muda wote wako na wananchi kwa sekta zote. Sasa limejitokeza tatizo tu kuwa na makao makuu ya halmashauri zetu. Wakuu wa idara wanakaa hivi, ofisi tunatumia zingine, pamoja na kuwa kazi na kwenda vizuri sana chini ya mkurugenzi wetu dada yangu Hoja, anafanya kazi nzuri sana. Sasa tumeomba fedha kupitia maombi maalum ya bilioni 1.5. Tunaomba sana na imani halmashauri hizo zote zimeomba, ikiwemo sisi. Tukipewa fedha hizo zitatusaidia sana kujenga majengo hayo, itatusaidia sana kusimamia kazi, itasimamia kazi wakuu wa idara wafanye kazi kwa raha zote bila wasiwasi. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba niishie hapo tu, ya kwangu ni hayo, yako mengi ya kuongea, lakini niachie na wenzangu. Naendelea tu kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu, aendelee, Mungu ampe afya njema, ampe nguvu, tena nguvu za kazi, sio ile nguvu nyingine, ile anayo haina wasiwasi. Nasema nguvu ya kufanya kazi, taifa letu liweze kusonga mbele. Naunga hoja mkono, asante sana na kushukuru sana.
Asante sana waheshimiwa wabunge, niwakumbushe tu maelezo aliyotoa Mheshimiwa Spika kwa kirefu kabisa jana. Tutazame yale ambayo kamati imetuongoza ili tuweze kutoa sasa maazimio. Kama bunge tunaazimia nini kwenye taarifa ambayo kamati imetuletea. Bila hivyo tutahisi kwamba kuna majibu yatatoka mahali, lakini mwenyekiti wetu wa kamati ambaye ni mbunge ndio atakayekuwa anajibu hizi hoja tunazozileta na sio serikali. Hoja hii ni ya kamati na taarifa iliyoletwa hapa ni ya kamati, na kwa hivyo hii taarifa ni ya bunge. Kwa hiyo atakayekuwa anajibu hoja ni mwenyekiti ambaye ni mbunge. Kwa hiyo tujielekeze kwenye taarifa yetu ya kamati, na sisi tunataka kuiambia nini serikali. Mheshimiwa Spika alitoa maelezo kwa kirefu sana, sina haja ya kwenda huko. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Alex Gashaza, atafuatiwa na Mheshimiwa Juma Kombo Hamad. Mheshimiwa Amina Molel ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi ili nami niweze kuchangia kwenye hoja hii ya taarifa ya kamati ya LAC, taarifa ya mwaka inayoishia Juni 30, 2019. Na kabla sijaanza kuchangia, nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye amenijalia afya na uzima. Mheshimiwa Naibu Spika, nimekuwepo ndani ya bunge hili Huu ni mwaka wa 5 sasa. Namshukuru Mungu kwa sababu kwa miaka yote hiyo nimekuwa na afya njema, sijawahi kuugua na nimekuwa nikihudhuria vikao vya Bunge na kutekeleza majukumu yangu kwa kadri ambavyo Mheshimiwa Spika amekuwa akinielekeza. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru Mheshimiwa Spika na ofisi yake, kwa maana naibu spika, katibu wa Bunge na watendaji wote kwa jinsi ambavyo kwa kweli wamekuwa wakitupa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yetu kama kamati hii ya LAC. Kwa hiyo kwa kipindi cha miaka 5 yote nimekuwa ni mjumbe wa kamati hii ya LAC. Nishukuru serikali chini ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo imefanyika, lakini kwa ushirikiano pia ambao kwa kweli wametupa katika kutekeleza majukumu yetu kama kamati. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu, na ndio maana mara kwa mara pale ambapo kamati hii imekuwa ikitoa ushauri, serikali wamekuwa wakizingatia na kutekeleza. Kwa hiyo tunaipongeza serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kufanya hayo. Mheshimiwa Spika, nimesimama, yawezekana pengine nisipate nafasi ya kuchangia tena. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wananchi wa jimbo langu la Ngara kwa jinsi ambavyo wamenipa ushirikiano katika kutekeleza majukumu yangu kwa kipindi cha miaka 5, na naamini nimewakilisha vilivyo katika kipindi hiki kwa ajili ya kuleta hoja zao, lakini na kutekeleza majukumu yangu jimboni. Mheshimiwa Spika, waliotangulia kuchangia wamechangia mambo mengi katika hotuba hii ya taarifa ya kamati. Mimi nijikite kwenye eneo ambalo limeonekana katika halmashauri zilizo nyingi ni changamoto, hasa kwenye upande wa kuzingatia sheria za fedha na sheria za manunuzi. Halmashauri nyingi, Mheshimiwa Naibu Spika, tumekuta kwamba zipo changamoto hizo. Unapokiuka sheria za fedha, ukakiuka sheria za manunuzi, kwa kuzingatia kwamba asilimia takriban 40 ya bajeti inaenda kwenye matumizi hasa kwa kutekeleza miradi ya maendeleo, unaweza ukajikuta kwamba kwa sehemu kubwa tunapoteza fedha kwa ajili ya kukosea taratibu za manunuzi. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye eneo hili nilitaka kushauri serikali kwamba katika kuzingatia matumizi ya sheria hii ya manunuzi, lazima tuangalie, ipo miradi mikubwa ambayo miradi hii inatekelezwa kwa fedha za mikopo kwa 100%. Lakini tumeona kwamba masharti wakati mwingine yanakuwa ni magumu kwa upande wa serikali tunayopewa katika kutekeleza miradi hii. Kumbe tungetumia taratibu zingine za manunuzi, hasa zile ambazo tumeona zinatupa tija kama manunuzi kwa kutumia force account, ambapo tumeona imeleta tija na kutekeleza miradi mingi kwa gharama nafuu. Tumejikuta kwa baadhi ya miradi ambayo ni miradi mikubwa, pamoja na kwamba tunakuwa tunatekeleza miradi hiyo kwa mkopo, tunawekewa na masharti ya kwamba lazima wawepo consultant, lazima iwe ni full contract, inachukua muda mrefu mchakato, na tunajikuta tunaweza tukafanya kitu kile kile kwa gharama kubwa, wakati upande wa force account tumefanya kwa mafanikio. Nasema hili Mheshimiwa Naibu Spika, nikirejea kwa mfano kwenye mradi unaotekelezwa katika jimbo langu la Ngara, mradi wa umeme ambao unatekelezwa na nchi tatu, Rwanda, Burundi na Tanzania. Ngara iko kwenye eneo la mradi. Kwa hiyo zipo program ambazo zinatekeleza miradi kwenye local area. Kwa mfano program ya RADIP, Local Area Development Plan. Unakuta ujenzi wa kituo cha afya kwa kutumia masharti yale ambayo tumewekewa inaenda mpaka kwenye milioni 700 800, wakati kwa kutumia force account tumejenga vituo viwili kwa milioni 400, manake tungekuwa na vituo viwili. Nalisema hili ili kusudi, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu tumepata bilioni 12 kwa ajili ya kutekeleza miradi hii kwenye jimbo langu la Ngara kama phase 1, tunategemea kupata tena phase 2 ambayo na yenyewe itaenda kwenye bilioni karibu 12. Tuone ni namna gani ambavyo tunaweza tukarudi mezani kufanya negotiations ili tuende kwa utaratibu wa force account, kwa sababu Tanzania ndiyo pekee ambayo inarudisha mkopo kwa 100%. Rwanda wao wanarudisha mkopo kwa 50%. Burundi ni free, ni 100% grant. Sasa kwenye ile tripartite agreement unakuta ni fair ground, wakati sisi huku kuna namna ambavyo tunaumia, na serikali ingeweza kusave fedha nyingi ambazo zingetekeleza miradi maeneo mengine, hata kama ni ndani ya wilaya ya Ngara, lakini ingesaidia kwamba pengine bajeti ya miaka miwili mitatu tungeisave kwa ajili ya fursa hii ambayo tunayo. Mheshimiwa Naibu Spika, upo urasimu katika kupitisha hati za malipo ya wakandarasi kama ambavyo mapendekezo ya kamati yameeleza kwamba tunaomba serikali ijaribu kuangalia ni namna gani ambavyo badala ya kuendelea na urasimu huu wa kutoka wilayani, mkoani, TAMISEMI, Wizara ya Fedha, namna ambavyo tunaweza tukafupisha mchakato huu wa kupeleka hizi certificate. Na ukienda kwenye mikataba utakuta kuna mahali inaeleza kwamba unapo raise certificate ndani ya siku 28 inatakiwa malipo yao yamefanyika. Lakini unakuta maeneo mengine ni tofauti. Certificate inakuwa raised kwenye ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya halmashauri, lakini mpaka kuja kulipwa miezi 6 inapita. Kwa hiyo hii inasababisha miradi isiweze kutekelezwa kwa wakati, na wakati mwingine unaweza usione ile value for money, hasa unapokuja kuangalia athari zinazojitokeza kutokana na delays hizi. Mheshimiwa Naibu Spika, upande mwingine ambapo nihitaji kuchangia ni katika kuboresha mapato ya halmashauri. Nimshukuru Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Jafo kwamba miezi michache iliyopita halmashauri ziligawiwa posti ambazo zimeboreshwa. Posti zile inaonekana ni posti ambazo mifumo yake haiwezi kuchezewa. Lakini kwenye halmashauri zilizo nyingi bado kuna zile posti za zamani ambazo zimeonekana kutoa mianya ya uvujishaji wa mapato. Tuombe kwamba sasa kuwepo na muda maalum wa kuphase out zile posti ambazo ni za zamani ili ziingie posti zingine zinazoweza kudhibitiwa katika mfumo ili kuwezesha sasa makusanyo ya halmashauri zetu yaweze kupanda. Mheshimiwa Naibu Spika, nimalizie kwa kusema kwamba kwa kipindi cha miaka hii mitano kwa kweli nimejifunza mengi. Na ndio maana unaweza ukaona kwamba kama taarifa yetu inavyoeleza kwamba kamati hii imefanya mambo makubwa na maboresho makubwa na kufanya halmashauri zilizo nyingi sasa karibu asilimia 98 kupata hati inayoridhisha, 95 hati inayoridhisha. Ni halmashauri chache tu ambazo kwa kweli bado zinasuasua. Halmashauri yangu ni miongoni mwa halmashauri ambazo kwa miaka mitano mfululizo zimepata hati safi, na hii ni kutokana na uzoefu niliopata na kutoa ushauri vizuri kwenye halmashauri yangu. Zipo halmashauri zinazosuasua kama halmashauri ya Ujiji Kigoma, miaka 4 mfululizo hati isiyoridhisha. Halafu unakuta mbunge humo anasema yeye ndio mshauri mkuu wa serikali na kujinasibu, hiyo haikubariki. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa kunipa nafasi. Hayo ndio nilikuwa nayo na naomba kuunga mkono hoja ya taarifa ya kamati.
Asante sana. Mheshimiwa Juma Kombo Hamad atafuatiwa na Mheshimiwa Amina Mollel. Mheshimiwa Peter Msigwa ajiandae.